Kafara ya Damu sehemu ya 17. Mimi naitwa FelixaMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya 16 tulisha pale ambapo nilikuwa ndani ya gari huku nikiwa katikati ya wale viumbe wa ajabu. Nilikuwa napiga kelele mpaka sauti sasa ikawa imekauka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 17. Bado viumbe vile vilivyokuwa vikitambaliwa na wadudu mwili mzima kiasi cha kutoacha kabisa ngozi ya miili yao hata ukucha, walikuwa wanazidi kunitisha. Nilipiga kelele hadi hatimaye nguvu zikaniisha kabisa na kubaki nikiwatazama tu pasipo kusaidia lolote. Giza zito likatanda katika macho yangu. Hazikupita hata sekunde nyingi, tayari macho yalikuwa yameshafumba, nikapoteza kabisa fahamu. Maji baridi yenye ujazo usiopungua ndoo moja ya lita 20 yaliweza kumwagikia katika mwili wangu. Nikaifumbua macho kutoka kwenye usingizi uliokuwa umenipata ghafla. Nikanyanyua kichwa changu kuangaza kila kona. Nilikuwa nimening'inizwa kwa mikono yangu kufungwa huku na kule kwa kamba ya mkonge. Nilipojitazama katika mwili wangu, nilikuwa na kaniki peke yake. Nguo zangu za awali hazikuwepo kabisa. Mbele yangu alikuwa amesimama mtu ambaye hakuwa mgeni kabisa katika macho yangu. Nikafumba macho kidogo kupunguza kasi ya mwanga ili niweze kumuona vizuri. Alikuwa ni matroni. Nilishangaa sana kumuona pale. Matroni. Nikajistukia tu nikiwa naita kwa mshangao, nikiwa namshangaa mtu yule. Ndio mimi Aprili. Matroni alizungumza akiwa na tabasamu pana katika uso wake. Alikuwa ameiweka chini ndoo aliyokuwa ameitoa kunimwagia maji yale. Akaikalia. Aprili mwanangu, Matroni alizungumza kwa akiwa anaonekana yu mwenye furaha sana. Nikabaki nikiwa namtazama huku nikiwa nimeegemeza kichwa changu upande mmoja wa mabega yangu. Nilikuwa na balance maumivu ambayo nilikuwa nayapata kutokana na mikono yangu kufungwa juu. Machozi yalikuwa yananitoka, yalikuwa nalia tu. Wewe ni binti mdogo sana na tena ni mzuri mno. Unapoambiwa kitu na watu waliokuzidi umri ya kupasa uelewe na ufuatishe kile ambacho unaambiwa. Ubishi kwa watu waliokuzidi umri si maungwana. Matroni alizungumza akiwa anatazama. Nilibaki nikiwa namtazama tu. Nilikuwa namtazama tu Matroni akiwa anazungumza vile. Tatizo lenu nyinyi bwana mlosoma mnatudharau sana sisi ambao hatujasoma. Haya, tutafika tu. Matroni alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka mahali pale na kuinyanyua ile ndoo yake tayari kwa kuondoka. Jamani, haya yote yana maana gani? Mbona mnanifanyia hivi? Sasa si bora mniue tu. Nilipaza sauti kwa ghadhabu kumrushia maneno hayo matroni aliyekuwa tayari kuondoka. Akasimama, akanigeukia matroni. Unataka kuuliwa? Akaniachia swali kwa akiwa na tabasamu. Nilibaki kimya nikiwa namtazama. Sina kuuliza wewe. Nauliza kwamba unataka kufa. Akarudia tena kuuliza huku bado akiwa na tabasamu katika uso wake, lakini kimya tu. Nilikuwa sijajibu chochote. Basi subiri hapo hapo, wahusika wakikuhitaji basi watakuja kukufuata. Alizungumza kwa akiwa anaondoka. Hapa niko wapi? Nilipaza sauti kumhoji, lakini hakuna jibu lolote ambalo lilikuwa limetoka zaidi ya kuondoka katika eneo hilo. Akatokomea. Nilibaki tu nikiwa naangaza macho yangu kila sehemu katika eneo hilo ambalo nililopo. Lilikuwa ni eneo lenye kuta zenye chata chata za mafuvu ya watu, lakini pia kulikuwa na michirizi ya damu ikinogesha kuta hizo. Nilipotazama chini nilipokuwa nimeziweka nyayo zangu, nilikutana na damu zilizokuwa zimeganda mithili ya machinjio ya ng'ombe. Nikajikuta nikiachia ukunga wa uoga tu. Hakuna lolote ambalo lilikuwa limebadilika. Sauti yangu tu ndio ilikuwa inajirudia. Nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naogopa. Msaada jamani, msaada, naomba nisaidieni jamani, nisaidieni. Nilizungumza vile, lakini kimya. Mara hatua za miguu ya watu zilikuwa zikisikika kuja upande ambao nilikuwepo mimi. Nilikuwa nasikia vile.
Nilikuwa nasikia hatua za watu kama walikuwa wanasogea kuja katika eneo ambalo mimi nilikuwepo. Nikatulia kuzisikiliza. Hazikupita hata dakika nyingi, giza likatanda katika eneo hilo. Ni macho yangu pekee ndiyo yaliyokuwa yananiaminisha kwamba nilikuwa sijazimia, na hata mapigo ya moyo yaliyokuwa yanadunda kwa kasi nayo yalithibitisha pia jambo hilo. Zile hatua bado zilikuwa zinaendelea kusikika katika masikio yangu, lakini zikaacha. Zilikomea karibu kabisa na pale ambapo mimi nilikuwepo. Sikuweza tena kuendelea kusikia sauti za hatua zilizokuwa zinatembea. Mara sauti za minong'ono ya watu mithili walikuwa wakibishana jambo fulani zikaanza kusikika. Nilitulia kuwasikiliza kujaribu kungamua lolote waliokuwa wanazungumza, lakini sikuweza kabisa kuambulia lolote. Walikuwa wanazungumza tu, lakini sikusikia. Jamani, elewekeni basi. Nikajikuta nilikuwa nazungumza kwa nguvu kuwazuia wale watu ambao nilikuwa siwaoni, lakini kimya, ukimya ukatawala. Nikajistukia. Niliweza kujistukia, na hata ule uoga ambao awali ulianza kuniondoka nikaanza kuwa nao. Niliogopa sana ukimya wao kwa sababu nilikuwa sijui ni wapi wamesimama. Nikatamani waendelee kuzungumza ili niweze kujua ni wapi walikuwa wamesimama. Ghafla nikadondoka chini. Nilidondoka chini na kufikia magoti pamoja na viganja vyangu kuvifudikiza ardhini nilipokuwa nimeterezeshwa na zile damu na kujikuta nikilala sakafuni. Ni wazi zile kamba zilikuwa zimefunguliwa. Nikajiinua upesi, nikasimama wima. Niliweza kusimama mara baada ya kuinuka. Taratibu taratibu ule mwanga ambao awali ulikuwa umepotea ulianza kurejea tena, huku ukilifukuza lile giza lililokuwa limetanda awali. Kadri ule mwanga ulivyokuwa unazidi kuchomoza katika eneo hilo, ndivyo mabadiliko yalivyokuwa yakijitokeza katika eneo hilo, na mwishowe nikajikuta kwamba niko katika eneo jingine kabisa mara baada ya mwanga kuchomoza wote. Nilikuwa nimesimama tu, nikajikuta sasa niko kiwanjani. Nilipoangaza macho yangu mbele, nilikutana na kundi la watu wakiwa wameketi kwenye viti. Nilishtuka nilipogeuza pembeni, napo pia kulikuwa na kundi la watu walikuwa wamekaa kwenye duara. Hata nyuma yangu pia kulikuwa na watu. Yaani kiufupi nilikuwa nimezungukwa na watu kila upande. Nilikuwa nashangaa sana kuona watu wale. Aprili, sauti nzito kutokea mbele yangu ikaweza kusikika. Nikageuza uso wangu kutazama kule sauti hiyo ilipokuwa imetokea. Niliyatoa macho yangu kwa mshangao. Nilikuwa siamini kabisa macho yangu yule mtu ambaye nilikuwa namuona. Nilikuwa siamini kabisa kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixaMwenda.